Siku ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2020 ilikuwa ni siku ambayo mtoto Diamond Platnumz pamoja na T Donna anatimiza miezi 10 tangu aweze kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, hivyo basi imebaki miezi miwili tu aweze kutimiza mwaka mmoja. Naseeb Junior pamoja na Diamond Platnumz wameshare siku au tarehe moja ya kuzaliwa. Diamond Platnumz alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 na mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10. Ukiachana na kufanana kwa tarehe pamoja na siku ya Diamond Platnumz pamoja na mwanae Naseeb Junior kufanana kuzaliwa, Naseeb Junior pamoja na Diamond Platnumz hata sura pia wamefanana sana. Leo hii ukiwauliza watu mbalimbali moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, ukiwauliza ni nani kati ya watoto wa Diamond Platnumz amefanana sana na Diamond Platnumz, basi jibu itakuwa ni moja tu, Naseeb Junior ndiye mtoto wa kiume ambaye amefanana sana na Diamond Platnumz. Hata maneno ya Instagram hayakuwa mengi. Kwa mfano Nillan, kuna watu wengi sana ambao wanasema kwamba sie mtoto Diamond Platnumz, lakini pia mtoto wa Hamisa Mobetto. Kuna mambo mbalimbali ambayo yameongelewa kwa wingi sana kusema kwamba yule sio mtoto wa Diamond Platnumz, ni mtoto wa Jagwa kutoka Kenya. Basi leo hii kuna video moja ambayo ameposti Tanasha Donna moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na hiyo video imekuja kuzua gumzo kubwa sana kutokana na muonekano wa Naseeb Junior ndani ya miezi yake 10. Hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari kama hizi ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Leo hii moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada Tanasha Donna amekuwa akiposti vitu mbalimbali. Mfano sasa hivi Tanasha Donna kuna video mbalimbali ambazo anaziposti za kwake yeye, na hizo video zinaonesha akipromote wimbo wake mpya ambao ameutoa hivi karibuni, lakini ameamua aweze kumposti mtoto wake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Huyu mtoto mara nyingi sana huwa postiwi sana na Tanasha Donna, wala familia ya Diamond Platnumz pia haimposti sana, kwa sababu Tanasha Donna amejicontrol na ameweza kufanya kwamba huyu mtoto asiwe anashinda au asiwe anaonekana sana mtandaoni kama ilivyo kwa watoto wengine wa Diamond Platnumz. Sasa hivi ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Mama Dangote kuna video mbalimbali ambazo ameziposti za Tiffah akicheza, lakini pia hapo hapo kuna video nyingine za Nillan. Watoto wa Zari ni watoto wa Diamond Platnumz ambao wanaonekana sana mtandaoni. Hiyo iko tofauti kabisa na huyu mtoto wa Tanasha Donna, akionekana na basi ni mara chache sana baada ya muda mrefu kutoonekana kupitia mtandao wa Instagram. Tanasha Donna amepata kumposti huyu mtoto siku ya jana kwenye Insta story na amepata kuandika maneno kama ambavyo unaona hapo kwenye screen baada ya kuposti hiyo video ya mtoto wake. Lakini Watanzania wengi sana wamepata kusema kwamba hiyo ndio copyright kabisa ya Diamond Platnumz. Utatazama hata vitendo ambavyo amevifanya kwenye hiyo video, ukitazama na vitu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya, watu wanasema kwamba huyu mtoto ni kati ya watoto ambao wamefanana sana na Diamond Platnumz. Hivyo imekuja kuleta gumzo kubwa sana, lakini watu wanajiuliza kwa nini video nyingi za Naseeb Junior Mama Diamond Platnumz pia haziposti mara nyingi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wanahisi kwamba maelewano ya Tanasha Donna bado hayajawa mazuri pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz, kama ilivyo kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz na Zari. Sasa hivi mara nyingi sana tunaona hata Zari pamoja na mama Diamond Platnumz wanaongea kupitia video call. Iko tofauti kabisa na wakwe wengine wa mama Diamond Platnumz. Sasa hivi ukaribu kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna upo karibu sana, na ukizingatia wote hawakubariki kivile kwa upande wa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini hiyo video imekuja kuzua gumzo kubwa sana na watu wanasema kweli hii ni chata kubwa sana ya Diamond Platnumz. Ni nini mawazo yako baada ya kuitazama hiyo video? Moja kwa moja utaandika hapo chini comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Itazame hiyo video na hapo chini utaandikia comment yako. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.